Na mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika news update hii leo. Alikuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad leo Jumatatu Machi 18, 2019 ametangaza yeye, viongozi pamoja na wafuasi wanaomuunga mkono kuhamia chama cha ACT Wazalendo. Maalim Seif ametangaza uamuzi huo zikiwa zimepita saa chache tangu Mahakama Kuu ya Tanzania kuhalalisha wenyekiti wa Profesa Ibrahim Lipumba ndani ya CUF, hali iliyomweka kando Maalim Seif. Akizungumza na waandishi wa habari mchana wa leo Jumatatu katika ofisi za wabunge wa CUF Magomeni jijini Dar es Salaam, Maalim Seif amesema mapambano ya kisiasa lazima yaendelee. Na mnukuu, anasema mimi na wenzangu tumetafakari kwa kina juu ya uamuzi wa kesi ulivyokwenda, tumeona kutafuta jukwaa jingine la kulitumia kuwa ni ACT Wazalendo, amesema Maalim Seif. Na mnukuu anasema nawatangazia Watanzania wote na wanachama wote waliokuwa wanatuunga mkono, mimi na wenzangu tunajiunga na ACT Wazalendo. Tunaomba wote wajiunge ili kuendeleza kazi kubwa tuliyokuwa tumeianza, amesema. Maalim Seif amewashukuru wale wote waliojitolea nyumba zao kwa ajili ya ofisi za CUF na kuomba waendelee kufanya hivyo wakiwa ACT Wazalendo. Naendelea kumnukuu, anasema mapambano ya kujenga demokrasia sio kazi ya lele mama, tumefanya kazi kubwa hadi hapa tulipofikia, amesema Maalim. Amesema tukio hili ni historia mpya kote Zanzibar na bara, na umma haujawahi kushindwa kokote duniani. Ndiyo historia imeonyesha, hatuna wasiwasi kuwa umma wa Tanzania nao utashinda. Akizungumzia nafasi ya wabunge amesema ni wana CUF wengi wanawaunga mkono wao, tumewaachia wenyewe kama watahama sasa au baadaye, ni wenyewe uamuzi wataamua wenyewe. Na mtazamaji wa Kidanistars, hiyo ndio news update ambayo imetufikia hii leo kutoka kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidanistars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.